Perfect. One Mix TV.
Twabonyeza kizenji alafu asante swadakta ndebwedo kwa mafundi cherehani. Ndoa nyingi jijini Dar es Salaam zimeendelea kuwa na wakati mgumu kutokana na mafundi kuongeza ujuzi wa shughuli zao. Hakilizungumza hili kwa jazba Bwana Buji, mbunge wa Mafia, na mkewe Mama Kumshedo wa Mafia walisema ishazoeleka mafundi wa zamani walikuwa wastaarabu katika ofisi zao, lakini kama mafundi wa sasa hivi wataendelea na tabia hii, basi vibanda vyao vya shughuli vitafungwa. Kama kawaida yangu mie Hamije sitaki kulonga yahe, sitaki kuchonga. Basi naomba tujiunge moja kwa moja tuone ikamila yetu ya Ze Comedy ilifanikiwa kitu gani mpaka huko kwa mafundi cherehani. Twabonyeza kizenji debwedo. Karibu.
Saizi jamani.
Salama, karibu karibu.
Asante.
Karibu, karibu mama.
Karibu mama.
Asante.
Za saizi.
Safi tu za hapa jamani.
Safi tu, karibu.
Ah, salama.
Salama.
Fundi, nimekuja kushona nguo.
Kipi hiki au hiki?
Hicho cha kijani.
Hichi. Hivi, okay, soso.
Soso iko.
Hivi vitambaa bora vya Kitanzania.
Kinaitwa
Yaani nguo guarantee. Haya, tuambie unataka design gani?
Nataka hapa isibane sana na hapa itanuke kidogo, ila hapa iwe imeachia kidogo kwa sababu nimetanuka sehemu hizi za kwenye nani hapa.
Ah, haya, lakini sidhani. Hebu sijisogeze mamdogo bwana. Alafu kama mdogo kama inawezekana hii mara ya mwisho kufika maeneo haya kwa sababu mafundi wako wengi sana.
Inanyoka fundi, inanyoka.
Katika hali ya kushangaza, mafundi hao maswaiba wawili walimpuuzilia mbali mista huyo mkware baada ya kuona jimoma moja tipwatipwa, ambapo waliona wangefaidika na kunufaika na mchezo wao wa tabia mbaya bila ya kung'amua kuwa ni mke wa huyo jamaa aliyetoa oda, na wao wakampuuza.
Fundi sasa hizi.
Salama tu.
Samani, nataka suruali ya kitambaa kama hii, alafu isiwe ndefu.
Sawa, nimekupata. Sasa tuna kazi nyingi sana kufanya, basi subiri basi kidogo hapo.
Alafu kingine sasa, turn up hizi uziweke mbili.
Sawa sawa, nimekuelewa. Subiri basi hapo, tuna kazi nyingi.
Ha?
Karibu mama. Ah, salama, karibu. Karibu sana. Karibu karibu mama.
Nafikiri wewe ndo fundi Ali.
Mimi ndo fundi Ali.
Unanikumbuka? Unanikumbuka? Nilikuja mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 12 kwa ajili ya kushona nguo ya Christmas.
Nakumbuka, karibu sana.
Ya, nilipenda sana ushonaji wako.
Karibu. Karibu. Mimi ndo fundi Ali Kibonge.
Karibu sana mama.
Nilikuwa naomba unishonee nyingine kama ile.
Okay. Nafikiri kabla yote tuanze kwanza na vipimo kwanza. Maana vipimo kwetu ndo dawa.
Fundi, kazi kwako baba.
Angalia basi kidogo juu bwana.
Fundi huyo.
Ah.
Ndio mambo yako hayo.
Bado fundi.
Subiri. Maana vipimo kama mwili wako mpana. Unajua
Bado?
Amna.
Fundi? Fundi, mbona kama sikuelewi vizuri?
Amna. Weka mikono hivi.
Bado fundi?
Bana, sisi tuko kwenye majaribu sana mafundi kuliko watu wote duniani. Vengu.
Na sehemu ya kiuno hapa.
Fundi we.
Hapa sehemu ya kiuno nilikuwa napenda nayo. Ehe, eneo hili nalo nilikuwa naona ni nzuri kwa ajili.
Fundi 37 hiyo.
Sasa sababu hapo unachanganya mahesabu bwana.
Sawa.
Wakati fundi huyo akiendelea na stari hiyo ya upimaji, mume wa mama huyo alikuwa macho kodo pembeni akishuhudia namna ya upimaji huo, na ghadhabu na hasira zilimpanda ghafula.
Ipsi, haina tatizo. Vengu, unaona mambo hayo?
Fundi we, tafanyaje? Si ndio tumezaliwa tukae kwenye maviti haya tutule kwa shida.
Hiyo ni ngapi?
Hii 36 na nchi 2.
Hapa kwa hapa kwa hapa juu.
Hapo ndo kwenyewe sasa.
Halo, halo.
Fundi 46 sijui 50.
Bwana fundi, si nimekwambia subiri bwana, mimi nina kazi.
Hiyo too much sasa.
Tumwacha nini sasa?
Vipimo gani?
Wewe vina huyu anakuhusu nini bwana? Wewe unamjua huyu?
Jamani, si ananipima.
Wewe unamjua wewe?
Wewe bwana sikiliza, mimi nakuheshimu bwana. Sio kila mtu namjua.
Kaka kaa hapo nje subiri bwana.
Wewe unamjua vizuri huyu?
Nimekuuliza wewe huyu dada unamfahamu?
Eh bwana, achana na mimi bwana. Unapompima mtu sio
Mheshimiwa kaa hapo nje mnakuja kwa foleni.
Inabidi sasa mimi nianze upya sasa kwa sababu vipimo kashaharibu.
Halo.
Vipimo vyote viko kichwani.
Kama watu.
Samani hiyo too much.
Ngoja kwanza basi kabla hujaendelea.
Na kupima mimi fundi.
Nimeshasema hivi vipimo too much.
Jamani, nani? Baba Lecho. Baba Lecho tafadhali.
Nini?
Wewe unamjua?
Mwache huyo Baba Lecho nani?
Hebu tulia wewe. Wewe unamjua huyu?
Baba Lecho, Baba Lecho tafadhali.
Kumbe ndo mnavyofanyaga.
Baba Lecho, Baba Lecho.
Fundi acha nizalimu.
Mama Lecho, Mama Lecho tangulia nyumbani.
Sikiza bwana mkuu, sikiza mkuu bwana.
Tangulia nyumbani.
Vipimo vile bwana.
Wewe hebu subiri.
Hebu mwambie.
Wewe mtoto. Hivi nyinyi ngoja ngoja ngoja.
Vipimo. Hamna, sikiza baba Lecho.
Ngoja.
Sikiliza basi mkuu bwana.
Ngoja. Hivi wewe unamwona yule mwanamke unamwona yuko juu juu tu.
Vile vipimo mkuu yani.
Mwanamke na heshima zake na ni mke wa mtu.
Basi fundi aishe bwana.
Vipimo gani?
Fundi mimi.
Kwanza unaitwa fundi nani? Kumbe wewe umeniweka pale, subiri subiri.
Fundi yako.
Kumbe una mambo yako.
Mkuu sikujua bwana. Unajua vipimo mzee vile bwana. Unajua vipimo vya kisasa vya hamna bwana.
Mafundi ndo mlivyo eh?
Sio.
Nikiripoti kutoka katika ofisi hii ya fundi cherahani Ali, ni mimi John Mvaa Viatu wa Ze Comedy.
Yala.